Tunaendelea mtazamaji, yupo bwana mwamba mmoja ambaye amefika katika kamera yetu hivi sasa tupate kusikia mengi. Tumesikia mengi sana, inawezekana ukawa umetajiwa jina, limetajwa sana jina hili lakini ukawa hujalijua. Huyu bwana mimi namfahamu, lakini ajitambulishe yeye alafu tuendelee bidhnillah. Jina lako Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Rashid Saidi Njuki, ndiyo mkurugenzi mkuu wa Manasik Haji wal Umra Foundation.
Mashaallah. Mashaallah.
Naam.
Safari ilikuwaje Sheikh wangu? Najua kwamba kidogo mikiki mikiki lazima itakuwepo, lakini kwa mwaka huu na mlivyokwenda na mahujaji wako ilikuwaje?
Safari ilikuwa kwa maneno mazuri na maliwazo makubwa. Alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Safari yetu ilikuwa hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote zilikuwa zimekamilika kwa kufanya mazuri. Alhamdulillah, nimepata vijana wamenisaidia kuihudumia haji na nimepata watu tumeshirikiana, tumekwenda vizuri na tumerejea vizuri, na alhamdulillah tumeweza kufanya zile zilizokuwa ni nguzo katika ibada ya haji, na tumeweza kufanya pia wajibati haji kwa kuisimamia yale yaliyokuwa chini ya Qur'ani na chini ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mahujaji wetu walikuwa wangapi mara hii na wote waliokwenda nao manake na kurejea wamerejea wangapi?
Inshallah mahujaji tuliokuwa nao grupu lilikuwa la watu 54 na wengine walikuwa 16. Kwa hiyo alhamdulillah, na hali ya kuwa tuliondoka bado kuna mahujaji wengine tukiwa Maka tuliweza kuwafanyia visa na wakatufata nyuma zaidi ya watu 10, na alhamdulillah tulikuwa tuna mahujaji zaidi ya 60. Kwa hiyo hiyo ni ripoti fupi sana, lakini makubwa tuliyoyakuta katika mji wa Maka mwaka huu ni watu wakipupia ibada na watu wakiitangaza hija. Kwa hiyo na sisi tuwe tayari kuitangaza hija na tuwe tayari kuweza kuifuatilia ibada ya haji. Naam.
Katika upande wa kurejea sasa wamerejea wote manake zaidi ya 60 hao uliotuambia, au wamerejea wangapi na tutegemee wengine kama itakuwa hawajarejea au itakuwaje?
Wamerejea, tuliorejea leo ni 40 na wengine watarejea tarehe 39, tarehe 29 na wengine watarejea tarehe 27, watakuja kutokana na ndege ilikuwa nafasi yake ni chache. Na
Vipi upande wa afya? Mahujaji wako hao zaidi ya 60 ambao umetuambia, upande wa afya zao zikoje, hali zao mpaka kipindi walipokuwa Maka, Madina na mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
kwanza tulifanya kitu kimoja. Tulipofika Maka tuliwaomba mahujaji wote waweze kunywa sana maji ya Zamzam, ikawa kama ni tiba. Kwa hiyo tukawa tumepata wagonjwa wawili watatu, na hali ya kuwa tukishirikiana na Wizaratul Haji na mahospitali makubwa ambayo katika hayo mahospitali yalikuwa yanaweza kutusaidia, na mpaka sasa tumeenda salama, tumerejea salama. Naam.
Sheikh Rashid, tunafahamu kwamba baada ya kumalizika hija ya mwaka 2024, hija ya mwaka 2025 inaanza hapa hapa kutokea airport hapa tulipo, maandalizi yake kuelekea hija ya mwakani biidhnillah insha Allah taala. Mipango ya manasiki ikoje kuelekea hija ya mwaka 2025?
Kwanza niweze kuambia mpaka sasa hija ya mwakani tutahijisha kwa dola 6,200 na itakuwa huduma ni bora zaidi ya hizi tulizozitangaza na tulizozitekeleza.
Maana hilo alhamdulillah, mahujaji kama wote, maanake sijampata hata mmoja ambaye katika niliozungumza nao wasiopungua 15 20 waliozungumzia kuhusiana na huduma wakatoa dosari yoyote ile kwa manasiki. Mashaallah, kwanza niwapongeze katika hilo, Allah wawafikishe inshallah.
Manasiki ilichukua hoteli ya nyota 4 ikiwa ni mita 800 kutoka msikiti mtukufu, na katika hizo mita 800 pia walitupa kibaskeli cha kuchaji. Kile kibaskeli ajabu sana, kimesaidia kila namna. Yaani ni mita 800 na bado una kitu tena cha kukusogeza. Hiyo ndo Manasiki ilifanya juhudi hiyo, lakini hakuna yoyote ila kama ilitokea dharura basi tulimwomba msamaha, kwa sababu ni sehemu ya binadamu, walkamalu lillah.
Walkamalu lillah. Ya samani kwa kusema maneno haya, alkamalu lillah. Kwa nini nasema maneno haya? Yaweza kuwa tulimkwaza mtu kimaneno, au yaweza kuwa alipangiwa rumu na mtu ambaye hajampenda, basi ndo maana tunasema alkamalu lillah. Naam.
Okay, umesema kwamba huduma zitakuwa nzuri zaidi ya mwaka huu, lakini wakati tupo Maka kule tulipata moja katika taarifa tumeiona imesambaa katika mitandao huko kuhusiana na maimamu manasiki na jambo na maimamu. Mara hiyo walikuwa wawili lakini inaonekana kuna jambo kidogo ambalo hebu tulifahamu japo kwa undani kidogo leo.
Niliamua kusema hivyo kwa hofu kubwa ya kumwogopa Mungu. Maimamu niko tayari kuwahijisha kwa gharama ile ile ambaye itakayekidhi mahitajio ya hija. Kama vile ikiwa ndege ni dola 1300 ama 1200 tutachukua hiyo hiyo. Kama Mashari al-Haramu itakuwa ni dola 1800, 1900, 2000 tutachukua hiyo hiyo. Kama itakuwa labda hoteli Maka ni dola 2000 tutachukua hiyo hiyo. Kama itakuwa sijui kitu gani tutachukua kutokana na bei ile ile ambayo imamu hatoweza kuzidisha hata shilingi katika ibada yake ya haji. Tunafanya hayo kwa kutafuta radhi za Mungu, lakini tunafanya hayo ya huyu imamu atakaporudi awe ni sehemu ya chachu ya watu kuielewa haji. Eleweni pia maimamu wakubwa kama kina Imamu An-Nawawi rahimahumullah, maimamu wakubwa walitunga vitabu vikubwa vya kueleza haji, lakini walipofika Makka basi wale walichokifanya walitafuta tena viongozi wa kuwaongoza. Imamu mkubwa kama Imam Nawawi kuwa na kitabu kikubwa akielezea manasikil haji, lakini alipofika haji yeye mwenyewe akatafuta kiongozi wa kuambatana naye kujua hapa ndo Safa inapoanza, hapa ndo Marwa inapoishia. Kwa hiyo tunapenda maimamu wakaione Makka, waelewe hapa ndo Mina, hapa ndo Muzdalifa, hapa ndo Arafat, hili ndo Jabali Rahma, na hii ndo Masjidi Namira, na huu ndo Masjidi Khif, na misikiti yote inayokuwa katika Mashairi al-Haram.
Mashaallah. Lakini vipi kwa upande wa umra?
Umra tumeshafungua soko la umra na tuna grupu tutalitoa mwezi huu wa 7 tarehe 20 ama tarehe 10 na ngapi hapo, kabla tarehe 20 tutatoa grupu la umra la watu 35, na umra sisi tunafanya kwa dola 1350. Atapata tiketi ya kwenda na kurudi, atapata malazi siku 3 katika mji wa Madina, siku 4 katika mji wa Maka, atakuwa ametumia siku 8 kurejea katika nchi ya Tanzania, na hizi zitakuwa ni karibu kabisa hatua 50 50, Maka Madina hoteli hatua 50, Madina hoteli hatua 50, kuwa ni sehemu ya umra. Na alhamdulillah Wizaratul Haji imeshafungua sasa hivi visa ya umra. Kwa hiyo watu wote waliokuwa tayari kwenda kufanya umra wawe tayari, kwa sababu jambo hili liko chini ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na chini ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manasiki mnaanza kupokea kuanza kwa kuandikisha upya mahujaji wapya, mnaanza kupokea lini? Ofisi ziko wapi? Mawasiliano kabla sijakuaga Sheikh ukapumzike.
Sasa ajabu kubwa na liloleta faraja, mimi niko Maka nimepata mahujaji 26.
Allahu Akbar.
Yaani mpaka ninavyoongea sasa hivi hapa ninaye mahujaji 26. Katika niliohiji nao ni vijana wamejitolea. Mmoja atapeleka baba yake na mama yake na kaka yake na dada yake. Mwingine katika baadhi ya wale maimamu wa Manyoni ana watu 8. Sijui mwingine katika nani ana watu 3. Kwa hiyo mpaka jana nilikuwa najumlisha nina watu 26, alhamdulillah. Na bado kuna maimamu walionifuata inbox karibu ya 5, pia hawa wote pia sijawajumlisha katika hiyo. Kwa hiyo watakuwa ni watu 32. Kwa hiyo na wengine waliokuwa tayari waje wajiandikishe na waweze kulipa, kwa sababu tunapokea pia pesa kidogo kidogo. Mwenye milioni 2, mwenye milioni weka, ukikamilisha utatudai haji. Na tuelewe tu haji mwaka huu ni dola 6,200. Mwaka jana tumehijisha 5,800, mwaka huu tunahijisha 6,200 kwa sababu kubwa moja tu, ili kuweza kuboresha huduma.
Ili kuweza kuboresha huduma, na tutalaza hoteli zile zile zilizokuwa watu wamelala. Mkijaribu kuongea nao watawaeleza. Wajazakumullahu khair wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikushukuru sana Sheikh Rashid Njuki. Mtazamaji, huyo ndiye Sheikh Rashid Njuki. Sifa zote ambazo ulikuwa unasikia zikitolewa, basi bila shaka muhusika mwenyewe ndio huyu, ambapo ametuambia kwamba dola 6,200 ndio ambayo kiwango cha fedha ambazo utahitajika kulipa kwa hija mwaka 2025. Sheikh Rashid, nikuombe uende ukapumzike inshallah. Najua umechoka sana.
Jazakumullahu khair, jazakumullahu khair.
Wafikum inshallah. Shukran.